Hallelujah. God bless you. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akushindanie, Mungu akutendee maajabu. Naamini umekuwa na juma la baraka, juma la ushindi kama mimi. Mungu ametushindania, ametupigania kwa kila vita. Utukufu wake umetuangazia. Juma iliyopita Mungu alikuwa ametuambia kwamba waliotufukuza watatutafuta. Ni kwa maana huu ni mwezi ambao unaenda kutamatika, mwezi wa 10, ambao Mungu alituambia kwamba silaha yote itakayoenda kinyume na maisha yetu haitafanikiwa kwa kazi yake. Na kwa hivyo walio wakati una silaha inaandaliwa ni kuna vile kufukuzwa na kuna kutafutwa, na Mungu atafanya wakutafuta ya wale ambao walikufukuza, na Mungu atarudisha baraka zako. Mungu akubariki na akupatie juma la baraka. Mungu akushindanie, Mungu akuonekanie katika jina la Kristo. Mungu akusindi kutendea maajabu. Mungu akutendee miujiza sio ya kawaida katika jina la Kristo. Nawe kaa kwa Kristo, kaa kwa Kristo, kaa kwa Kristo. Mungu wetu akubariki sana katika jina la Kristo. Na katika siku ya leo niko neno ambalo Mungu amenipatia. Ndio neno lenyewe liko kwa kitabu cha Marko sura ya 4 mstari ya 35 na sura ya 5 aya ya kwanza. Hilo ndilo ambalo neno Mungu amenipatia siku ya leo. Tunapovuka mwezi wa 11, Mungu akitujalia ili juma, tutakuwa na jambo la kumshukuru, na pia tuna jambo la kumshukuru, maana tunaenenda kwa imani wala siko kuona. Bible inasema tunaenenda kwa imani wala siko kuona. So tunaamini ya kwamba itakuwa sawa kwa jina la Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kwa hivyo leo tunasoma kitabu ya Marko sura ya 4 mstari ya 35 na sura ya 5 mstari ya kwanza. Neno wenyewe Mungu anatupatia leo inasema kwamba utafika. Sijui ni wapi unataka kufika, lakini labda unaona kwamba kulingana na hali halisi ni kwamba inakaa kama utafika, lakini neno la Mungu anasema kwamba utafika. So sijui ni wapi hapo ambapo Mungu anasema utafika, lakini ndio unajua kwamba unataka kufika wapi. Lakini kuna mahali pamoja ambako kila mmoja wetu angependa kufika, ambako ni mbinguni, katika ule mji ambao ni wa mbinguni. Kila mmoja wetu anatamani kufika. So hata kama hakuna mahali umepanga kufika, panga kufika mbinguni na upange ya kwamba siku moja utajikuta kwa mbinguni pamoja na Mungu Baba, Mwana wa Mtakatifu pale, na utakuwa mtu ambaye amepata ushindi mkubwa sana katika maisha yako inayokusha. Kama Yesu atakuja leo, na kama Yesu Kristo atakuja leo, siku ile utafika mbinguni, ama ile miaka utafika mbinguni, utapata kufurahia sana. So neno la Mungu anasema kwamba utafika, na inasema hivi katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari ya kwanza inasema kwamba wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Nitarudia. Wakafika ng'ambo ya bahari, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Ni akina nani walifika? Bible inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Wacha tuone ni akina nani walifika. Wacha tuone akina nani walifika, maana Biblia inasema kwamba wakafika. Ni akina nani walifika? Bible inasema kwamba siku ile kulipokuwa jioni, siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua Yesu Kristo vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. 37 inasema kwamba ikatokea dhoruba. Sema dhoruba. Ikatokea dhoruba. Hiyo ni mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Ukatokea dhoruba, na yale mawimbi yakapiga chombo walichokuwa ndani yake, mpaka kikaanza kujaa maji. Naye Yesu Kristo mwenyewe alikuwako katika setri, amelala juu ya mto. Wakamwambia, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia? Si kitu kwako ya kwamba tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza na utulie. Yesu ashaamka sasa, anaambia upepo unyamaze na utulie.
Upepo ukakoma, upepo ukakoma. Kila upepo kwa maisha yako na yangu utakoma kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Kukawa swari kuu, kukawa swari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Hawa ndio walifika. Baada tulitangulia kusoma kwa kitabu cha hiyo hiyo tu sura ya 5, nasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka ishi ya Wagerasi. So tunaposema kwamba kila silaha ambayo itakaoundwa kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yetu haitafanikiwa. Kuna silaha za aina nyingi. Kuna silaha za aina nyingi na zingine hatusioni, lakini Mungu anaonanga zote. So hii ilikuwa ni silaha ambayo imeandaliwa kinyume na wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Wakawa wanaenda kupiga hatua watoke kwa mazingira moja hadi mazingira mengine. Maana unaposema kwamba Yesu akawaambia na tuvuke ng'ambo, inamaanisha kutoka kwa maisha haya na kwenda kwa maisha mengine, kutoka kwa breakthrough kwenda kwa breakthrough nyingine. Lakini ile process, ile mchakato ama ile njia ya kutoka kwa haya maisha hadi maisha mengine ndio kunakuwa na changamoto. Lakini vyenye ilianza vizuri na ilikuwa na furaha ya kwamba tunatoka pande hii tunaenda ng'ambo. Na Bible inasema ya kwamba Yesu akarelax kule chini, wanaita seti, chini ya chombo kule, yeye alirelax, lakini wanafunzi wake hawako na wasiwasi. Maana kama Petro alikuwa na ujuzi wa mambo ya baharini, alikuwa mvuvi, na kina Yakobo na Yohana walikuwa wavuvi na baba yao, walikuwa na experience ya maji, kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi. Hata Yesu ukilala hakuna wasiwasi. Hii mambo tunayajua vizuri, tunajua mambo ya bahari na vyombo na kuendea baharini. Lakini lile shambulizi lililofanyika pale lilikuwa sio lile wamezoea, lilikuwa tofauti kabisa. Na ikawa bako kaenda kumwambia Kristo, hapa hali halisi inaonyesha ni kuangamia, tunaangamia, na wewe unaonekana ujali kabisa. Unajua, katika maisha yetu naamini ya kwamba hatujakuwa kwa Yesu jana na juzi, tumekuwa kwa Yesu kwa muda ambao tuseme ni mrefu, na tuna maujuzi ya kupitia maisha ya kila aina. Kama yule Paulo alikuwa anasema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kuna wakati wa kula na kushiba na kuna wakati wa kutokushiba, maisha kama hayo. So tuna ile ujuzi ya kwamba kwa maisha ya mwanadamu ama kwa Kristo kuna nyakati za kupata na kukosa, na kuna wakati wa utele na wakati wa uchache. Lakini kuna ile inakuja unakuta siri umezoea, yani imekuja ingine tofauti kabisa. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu Kristo ambaye ni mtuliza dhoruba na mawimbi. Na huyo Yesu Kristo ndiye amenituma kwako siku ya leo, ya kwamba mahali unaona kwamba kama utafika, utafika kwa uwezo wake. Kwa jina la Kristo utafika. Maana wanafunzi waliona kama hawatafika, wakaambia Kristo ni kuangamia, tunaangamia. Wakamwambia hapa tunaangamia, na wewe unaonekana ujali. Lakini Yesu alipoamka, Biblia inasema alikemea upepo ukakoma na ukakuwa swari kuu, kukawa ni kutulivu kabisa. Maisha yako katika hili juma, tunapoenda kuvuka mwezi wa 11, Mungu akitusaidia tufike mwezi wa 11 kwa jina la Kristo, kila mawimbi na dhoruba ambayo iko mbele zangu, mbele zako, mbele zetu, kwa nguvu za jina la Yesu itakoma na kutakuwa na swali kuu, na tutafika mahali tulikuwa tunaona kama kwamba hatutafika. Kwa hivyo siku ya leo ni Mungu anakutia moyo Labda maisha yako unapitia hali ambayo hujazoea. Kama ulikuwa unafikiri pesa ndio suluhisho, ndio kila kitu, daktari anakuambia ugonjwa uko nayo hata haijaionekana, hata haijaisikika. Sio hatujui tuanzie wapi na tumalizie wapi. Hiyo pesa itafanya kazi gani? Daktari ameshindwa, pesa imeshindwa. Yaani ni shambulizi lile ambalo si lile umezoea. Bwana Yesu anaweza yale ambayo wanadamu hawawezi, wale madaktari hawawezi, ile pesa haiwezi, ile marafiki maadui hawawezi, Yesu Kristo ataweza. Kile kitu muhimu ni ya kwamba wanafunzi wa Kristo walienda safari yao wakiwa na Yesu. Usiende safari yoyote bila kukuwa na Yesu. Yesu Kristo ndiye ambaye njia. Aliambia wanafunzi wake kwamba mimi ndimi njia na ukweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. So unahitaji Yesu Kristo kwa maisha yako, ndio akuonyeshe njia wakati utakuta kwamba hakuna njia. Yesu atakuonyesha njia. Kwa hivyo kama ulikuwa unaona kama utafika, register kwa akilini mwako, nikiwa na Kristo nitafika. Bible inasema wakafika ng'ambo ya bahari katika nchi ya Wagerasi. Lakini unakuta kabla ya kufika walijikuta kwa mawimbi na dhoruba, walijikuta kwa changamoto, walijikuta kwa aibu, walichota maji kwa kile chombo cha baharini, maana kikiingiza maji wanachota wanamwaga kwa bahari, lakini ikawa bidii ya maji inashinda bidii yao na yale mawimbi yanawapiga. Ikafika mahali wakachanganyikiwa, akaona hapa hapana, akaenda kumwamsha Yesu, akamwambia inaonekana si shinda kwako tukiangamia, lakini sio kubishana wao. Alikuwa anajua wamepata shambulizi ile hawajazoea, aliambia yale mawimbi yakome. Na siku ya leo nataka niende nikuombee ya kwamba Mungu akomese mawimbi na dhoruba kwa maisha yangu, kwa maisha yako, kwa maisha yetu, kukue shwari kuu, kukue na amani na kukuwe na ushindi katika jina la Kristo Bwana Mungu aliye. Na kama hujaokoka, Yesu hawezi kuondolea mawimbi na ilhali hayuko kwa chombo chako. Wewe umekuwa kwa chombo chako peke yako, Yesu hayuko huko. Kwa hiyo chombo atapatikana wapi apate kukemea ile mawimbi na ile upepo? Hao wanafunzi walisaidika kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na wao kwa kile chombo. Kama Yesu angekuweko wangeita nani? Inakupasa ukuwe na Yesu kwa chombo chako, ndio Kristo akemee mawimbi. Kwa hiyo kama hujaokoka, na kuomba kwa jina la Kristo na kusi mkubali Kristo akuwe kwa maisha yako, ndio Yesu kuwa kwa chombo chako, ndio akemee mawimbi atakayotokea maishani. Maana tunaishi dunia ambayo ina misukosuko, haswa kwa katika maua ambako unasikia kuna hali ya confusion kila maeneo, serikalini, kimataifa. Unasikia Waarabu na Waisraeli wana vita visivyokoma. Dunia yote ina hofu kitakacho kutokea, lakini Yesu kama ako kwa chombo chako, utamuita tu, mwambia kwamba Bwana, ninaangamia, na Yesu atakemea mawimbi na dhoruba na yatakoma. Kwa hivyo mkubali Kristo akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye peke yake ndiye njia na ukweli na uzima, kulingana na John chapter 14 verse 6. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakupenda na kutoka siku ya leo na kukubali ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu, ndio nami nikapata kufufuka siku ya mwisho. Nisamehe dhambi na makosa na mkataa shetani. Kristo, andika jina langu kwa kitabu ya uzima wa milele. Kutoka leo mimi ni wako, nisamehe dhambi na makosa. Na mkataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wako Kristo, tawala maisha yangu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Baba, kwa jina la Yesu ninaombea huyo mpendwa ambaye akuwa na wewe chomboni mwake na amekubali ukuwe kwa chombo chake, kwa nguvu za jina lako Kristo, ninamwombea neema ya kudumu kwa wokovu. Neno lako limeandikwa, yeyote atakayeliita jina la Bwana, jina lako ataokolewa. Natangaza ameokoka kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Umeokoka, soma neno la Mungu, omba, enda kwa ushirika wa wale wanaoamini, shuhudia Kristo na Mungu atakubariki. In Jesus name, amen.